Kwa hiyo tukawa tumekuja kwa maana ya kuoga, na wala sio mara ya kwanza wala mara ya pili, ila huwa tunakuja na ndoo, watu ogi ziwani. Basi tulivyofika hapa, mke wangu akaniambia mimi nahisi baridi. Nikamwambia basi kwa sababu nahisi baridi, ngoja nianze kuoga mimi, alafu nitakusubiria wewe wakati unaoga, tuondoke twende ukakae kwenye moto. Basi akachota maji akaleta hapa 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 tuliposimama. Nikaoga nikamaliza. Nimemaliza kuoga nikamchotea maji, akaoga akamaliza. Nikavaa nguo na yeye akavaa nguo, nikamwambia basi tuondoke. Akasema ngoja nichote maji ya kuondoka nayo. Basi ndo akawa amekwenda kuchota maji. Wakati amepiga hatua kama mbili, alipofika hapo ninapopiga wimbi, yule mamba kumbe kishafika hapo, akawa amemshika hapa shingoni, akamrusha kule majini. Basi mimi nilivyomuona amemrusha kule majini, kule alikomrusha ni mbali, siwezi kufika. Nikawa nimeenda nikamshika yule mamba kwenye mkia kwamba naweza nikamzuia labda mke wangu atoke majini. Ikawa imeshindikana, akaondoka, alinikwaruza kidogo hapa hadi mkwaruzo huu hapa. Baada ya kuona kwamba nataka kukabiliana naye, alinipiga kwa mkia, nikawa nimerukia huu. Nikamwona ameshafika mbali. Nikaanza kupiga kelele ili angalau watu waje wanisaidie. Nilipiga kelele zaidi ya dakika 10 nikisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Zaidi ya dakika 10 sikupata msaada. Nikawa nimekimbia nyumbani, nikawaamsha watu, nikamwambia jamani, mke wangu amechukuliwa na mamba. Basi ikawa hivyo, wengine walikuja kuanza kutafuta, mpaka hivi jitihada za kutafuta zinaendelea, lakini bado hata mwili hatujauona.
Naye mwenyekiti wa kijiji hicho Yusuf Abdalla amesema matukio ya mamba kushambulia watu yamekuwa yakiripotiwa katika kijiji hicho, huku mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali akivielekeza vyombo vyake kufuatilia matukio hayo na kusisitiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari.
Jina langu naitwa Bwana Yusuf Abdalla. Hili swala la kuhusu swala la mamba limekuwa likiwepo muda mrefu sana, na tayari hata matangazo kwenye misikiti, makanisani walishatangaza kwamba mamba sasa hivi ni hatarishi sana, na wala sio mmoja, wamekuwa ni wengi sana sana sana. Kwa hiyo tukio limetokea hili ni swala ambalo limetusikitisha sana, limetupa huzuni sana sana, lakini tumefuatilia huyu mamba mpaka huko nini Bolombola huko, mpaka sasa hatujapata ufanisi.
Lakini kwa maana ya mamba kushika mtu ndo mara ya kwanza.
Kwa hapa naweza nikasema kama mara ya kwanza. Kuna swala lingine lilitokeza mara ya pili, lakini tuliona kwamba kama ilikuwa ni mamba kweli, hii inaweza ikawa kama mara ya pili.
Mwaka gani nyingine ilikuwa?
Mwaka jana tu, mwezi kama maeneo ya kule.
Mwaka jana. Hapa hapa kwenye maeneo.
Sio hapa, lakini kwenye eneo huko Kamungo huko. Hiyo ikatokea ajali. Na imani watu walikuja, vyombo vya habari vilikuja vikashuhudia ile swala yule mama aliyofariki. Kisadika kama ameshikiwa na mamba.
Nitie shime kwa wananchi. Ili ziwa Tanganyika kama mnavyoliona, na leo mmenidhihirisha kwamba eneo hili lina mamba. Niwaombe tuchukue tahadhari. Lakini watoto kama hivi kuja kuogelea hapa bila utaratibu, naomba sana mchukue tahadhari kubwa sana. Watoto wangu na watu wazima, mmeshaona hili tukio, na mimi nitachukua hatua kupitia kwa afisa wanyamapori, kama ambavyo umeona watu wa uhamiaji hapo na ni wazamiaji wako hapa. Tutaendelea kuchukua hatua kufuatilia, na maeneo yote ambayo tuna wasiwasi kuna mamba tutafuatilia kwa karibu, kwa sababu hatuwezi kuacha wanyama wakali wanaua watu sisi tunaona kama ni maliasili. Hapana, lazima wananchi kwa pamoja tuungane, tusikubali, tufuatilie, tuwatafute wanyama hao wasiendelee kuwepo kwenye haya maeneo, kwa sababu mamba huwezi kumfukuza kama unavyomfukuza fisi. Nitoe pole sana kwa hili ambalo limetokea. Sote tunaungana kwa pamoja, kwa kuungana na mwenzetu mume wa marehemu. Sasa tushirikiane kwa pamoja wakati tukiendelea kusubiri mitego ambayo mmeiweka, lakini kama itatokea amemweka mahali ambapo ni rahisi kuibuka, kwa sababu mnafahamu kuna muda utafika ataibuka tu. Niwaombe sana ndugu zangu, tunasubiria haya, nawapa pole, lakini pia mchukue tahadhari kubwa.
Kwenye hili eneo la ziwa. Ziwa hili lipo miaka na miaka milele, Mwenyezi Mungu amelileta. Mimi siamini kama huyu mamba ni mtu, mimi naamini ni mamba kama mamba mwingine. Sasa tuchukue tahadhari kwa maana ya kwamba huyu mnyama anahitaji kitoweo muda wowote, na kitoweo ni kila anachokiona hapa kinakuja. Anaweza akawa mtu, anaweza akawa mbuzi, anaweza akawa ng'ombe, vyovyote vile. Tuchukue tahadhari kubwa sana. Lakini viongozi wa hapa, hakikisheni mnaweka miundombinu vizuri. Mamba hawezi kukamata mtu kwenye nchi kavu, kwa sababu nguvu ya mamba ipo kwenye maji. Bila kuwa kwenye maji tukio haliwezi kutokea. Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji na uongozi wote na wazee, na wapeni pole, naendelea kuwapa pole. Tushirikiane kwa pamoja wakati tukiendelea kusubiri tukio hili, pengine tutamuona mwenzetu ameibuka, lakini hatakuwa hai. Manake mara baada ya kukamatwa muda mfupi tayari ameshapoteza uhai. Hapa tunachoangalia tu kwamba mwili wake tuupate tuweze kuusitiri. Poleni sana ndugu zangu.